AM Online TV.
Na ndio maana utakuta katika utekelezaji wa hilo na katika usimamizi, wiki chache zilizopita kulikuwa na maamuzi ya Mheshimiwa Rais ambayo alikuwa ameyabariki, kwa sababu ilikuwa ni maagizo yake pia, na ni maagizo ambayo tutakuwa tunaendelea kuyafanyia kila mwaka bila kukumbushwa, kwa sababu sio kazi ya viongozi wetu kutukumbusha. Kazi yetu sisi ni kuelewa madhumuni ya ofisi na kufanya yale ambayo viongozi wanataka. Kwa hiyo ukiangalia wiki tatu nne zimepita, Ofisi ya Msajili wa Hazina Tanzania ilifanya review ambazo zilikuwa zimeshapitishwa na Mheshimiwa Rais, zilikuwa zimekubaliwa za kufuta baadhi ya mashirika na kuunganisha baadhi ya mashirika. Lengo lilikuwa vitu viwili: unganisha mashirika kwa yale ambayo kazi zake zinaingiliana ili kupunguza matumizi na pia kuongeza ufanisi. Lakini yale mashirika ambayo yanajikokota kokota, kazi zake hazionekani, hawana mipango wala hawameshindwa kujitambua vizuri kwamba wataenda vipi, watajirekebisha vipi, lakini pia private sector ina uwezo wa kufanya vizuri kwenye hizo area, unasema hakuna sababu ya serikali kuwepo, lazima tujitoe. Kwa ndio maana imeenda hivyo. Na hili zoezi litakuwa la kudumu, lakini katika kudumu kwake, cha kwanza tutakimbizana kuhakikisha kwamba tunafanya reforms na watu ambao hawafanyi kazi zao vizuri, tunawabadilisha uongozi, tunaweka viongozi ambao watafanya kazi vizuri. Huku tunaendelea kuanalyze. Sasa ukigundua umebadilisha viongozi lakini bado hakuna mafanikio makubwa, umebadilisha mikakati hakuna mafanikio makubwa, lakini sekta ile private sector wanaifanya vizuri, unafanya maamuzi yale yale kwamba bwana, hapa funga, acha private sector iende. Lengo ni kwamba serikali ibaki kwenye sekta ambazo sekta binafsi labda hawana interest kubwa ya kwenda au ni gharama kubwa wao kuingia na ni mahitaji muhimu huko, serikali ibaki. Au iwe sehemu ambayo tuna uhakika kabisa kwamba faida iliyopo kule ni kubwa na kama serikali tutapata mapato makubwa na mapato hayo yatachangia maendeleo makubwa katika kuongeza pato la nchi, huko tunasema tutaendelea kubaki. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana yatakuwa yanafanyika ambayo mtakuwa mkiangalia, lakini niseme sisi yote hayo ni utekelezaji wa ilani ya serikali zilizoko madarakani, katika ilani zilizoweka madarakani, lakini pili katika maono ya viongozi wetu na katika maagizo yaliyopo, lakini pia katika misingi ya kuanzishwa kwa taasisi hizi, utaona basi mambo mengi sana mabadiliko yanakuja, na tutaendelea kufanya kazi kwa karibu sana kati ya ofisi ya msajili wa hazina Tanzania na ofisi ya msajili wa hazina Zanzibar.
Unajua TIARA Zanzibar na TIARA Bara wana MOU. MOU hii inafanya kazi toka mwaka jana na inakwenda vizuri. Nashukuru sana. Lakini la pili pia tutaangalia jinsi gani ya kumove sasa, sababu wenzetu bara wana migrate, wanaondoka katika ofisi ilikopo sasa inakwenda katika ofisi mpya kabisa, lakini function zile zile, kidogo tu mambo yanabadilika, kwa utamsikia Mheshimiwa TIARA mwenyewe anavyozungumza. Lakini la mwisho ambalo pia la muhimu wake, TIARA Zanzibar na kazi kuu mbili, mnazijua. Kazi kuu ya kwanza anayofanya ni usimamizi mkuu wa mashirika ya serikali. Tumeona wenzetu bara wamefanikiwa sana katika kusimamia mashirika ya serikali. Kwa hiyo tumuomba kupitia hadhara hii leo atufungue na sisi jinsi gani Zanzibar inaweza ikafanikiwa vizuri katika mashirika, na tuanze kuiga au tuanze kuchukua uelewa wao au kutupa miongozo yao ambayo wanaifanya, ili na sisi upande wa pili wa Zanzibar tufaidike na uwepo wao.
AM Online TV.